Ya furaha tena. Yesu aliniita, njoo kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita, njoo duniani giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema na rehema nyingi ametupa tena kibali cha kuiona siku nyingine leo, siku ambayo tunasema ni brand new day. It has never been there and it will never be there. Kwa kuna siku mpya ambayo tumeingia kwa neema ya Mungu. Kizazi chetu kitapita, kuna kizazi je, kuna siku kama leo. Maisha yanaendelea mbele na Mungu ametupa neema kuendelea kuwepo katika uso wa nchi. Tunamshukuru, tunamwabudu kutufikisha asubuhi ya leo. Tuna kila sababu ya kwenda mbele za Baba na kusema, Mungu wetu, pokea sifa, shukrani kwa ajili ya kutupa siku njema ya utukufu kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Zaburi ambayo itatuongoza kwa ajili ya shukrani, ninaomba pamoja tufungue Zaburi namba 90. Zaburi ya 90 tutasoma kwa pamoja Zaburi ya 90. Tutakapotoka tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya baraka ambayo haijai kuwepo kama hii ya leo, katika jina la Yesu. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla hajazaliwa milima wala haijaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka mielfu machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipua na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita kama hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za maisha yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipe moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote.
Utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu kwetu sisi ni makao yetu, kizazi hata kizazi. Nataka tujifunze mambo matatu kabla ya kumwomba Mungu. Ni kwamba Mungu ni Mungu wa generation. Mungu ni Mungu wa vizazi. Wewe ukiamua kutembea na Mungu, tunavyoamka asubuhi, ukiamua kusoma maandiko vizuri, ukiamua kutembea katika njia za Mungu, unaiwekea neema kizazi chako kinachokuja. Utawafanya watoto mpaka watoto watoto wako waweze kupata ile nuru ya baraka ambazo nazo. Leo tunatembea kwenye nuru kwa sababu ya mtu anaitwa Abraham. Biblia inasema kwamba kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14 inasema wazi kwamba Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Lakini mstari wa 14 anasema vizuri, anasema wazi, anasema kwamba ili tuweze kuzirithi baraka za Abraham. Kwa Kristo amekuja kwa sababu ya urithi. Unapokuwa umeishi maisha ya kutembea na Mungu kwa uaminifu mbele zake, naomba nikwambie, kama Mungu ataruhusu dunia endelee kuwepo chini ya nchi, unatengeneza kizazi future which is better. Unatengeneza kizazi ambacho kiko pure by the grace of God. Kwa kuna Mungu ambaye ni Mungu sio wa kizazi kimoja. Mungu ni wa kizazi baada ya kizazi, abadiliki. Na anasema vizuri kabisa kwamba yeye ndo anaamua kuhusu mauti. Kwa kuna mipango ya Mungu ambayo katika maisha, yeye anamuita mtu, mstari wa pili, rudi mavumbini, anarudi. Yuko Mungu ambaye ndio ametamalaki dunia na hakuna ambaye anaweza kumpinga akiamua jambo. Na ndio maana kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu ni jambo jema sana. Mtu yote mwenye busara kichwani mwake atafanya kwa bidii jambo hilo, hataacha wala hatachoka. Lakini mstari wa 10 anasema, Mungu, miaka yetu ni 70 na ukiwa na nguvu 80, imejaa tabu na ubatili na yakoma upesi. Mwombe Mungu akufikishe miaka 80. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, sitakufa, nitaishi, ni utangaze wema wako.
Baba, katika jina la Yesu, sitakufa, nitaishi, niutangaze wema wako.
Nitafika miaka 80 kwa utukufu wa jina lako, ili nitukuze utukufu wako katika jina la Yesu.
Nitafika miaka 80 kwa utukufu wa jina lako, ili nitukuze utukufu wako katika jina la Yesu.
Na mwisho nimalizie mstari wa 17, anasema, E Bwana, 13 anasema, Bwana uturudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote. Asubuhi ndio unashibishwa. Unapoingia asubuhi kumwomba Mungu, unashibisha neema ya Mungu katika maisha yako. Anasema matendo yako yanaonekana kwa watumishi wako na adhama yako kwa watoto wao. What a God. Mungu ataonekana kwako na kwa watoto wako. Neema ile ile itatembea katika maisha yako itatembea pia katika maisha ya watu. Na mwisho nasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu u juu yetu. Haleluya. Na kazi za mikono yetu utufanyie dhabiti. Mungu atabariki. Anasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae mikono yako uwezo kupata utajiri. Kwa Mungu anabariki kazi ya mikono yako, anaithibitisha. Unafanya kazi, lakini Mungu akiithibitisha inapata baraka, inapata mlango, inapata neema. Asubuhi ya leo hatuna Mungu ambaye anafanana na huyu. Wema wake na fadhili zake kwa kizazi chake na watu wake ni mpya kuu sana. Hebu inua sauti yako, twende mbele za Bwana. Mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo tukiongoza wimbo mmoja wa sifa. Baba, nakuabudu asubuhi ya leo. Baba, asante kwa maana umenipa neema, umenipendelea kwa namna ya tofauti kuniwezesha kuiona siku ya leo. Inua sauti yako juu, twende mbele za Bwana kwa sifa na shukrani mbele za Mungu wetu kwamba Mungu tunakushukuru kwa maana ahadi zako hazifananishi na chochote. Baba, umetupa neema katika dunia ambayo umeiumba wewe. It's too big. It's too much. It's wonderful. We give you glory in Jesus' name. Father, in the name of Jesus, we bless you this morning. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa ni Mungu katikati yetu, umekuwa ni makao yetu, kimbilio wakati wa shida. Tunapata nguvu, tunapata ujasiri kwa sababu tunakuamini Mungu ambaye hubadiliki. Asubuhi, mchana, hata jioni, wema na fadhili zako kwa ajili yetu Bwana hakika hazikomi. Usiku hata jioni, hata asubuhi, uaminifu wako na ukamilifu wako Baba ni mpya kwetu kama nini. Tunakuabudu, tunakutukuza we Mungu ambaye usiyeshindwa. Tunakuabudu, tunakutukuza we Mungu ambaye hubadiliki. Wewe ambaye hata siku moja Bwana Asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa tena Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao linalinda maisha yetu, linatupigania Bwana. Tukiangalia na kutafakari matendo yako makubwa, tunaogopa Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Hakika Mungu wetu unastahili kuabudiwa, kutukuzwa kwa matendo makuu.
Asante Bwana, jinsi
Asante kwa kibali kwa ajili ya watumishi wako.
Mungu wa mbinguni,
Asante kwa neema kwa ajili ya watu wako Bwana.
na wewe kwa neema
Unastahili wewe sifa Bwana, unastahili wewe utukufu Mungu wetu.
kwa neema ya kusimama pale ambapo unaposema
Hakika umetamalaki juu ya mbingu, umetamalaki juu ya nchi.
kuamini jina lako
In Jesus name. Amen. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya sana wakati huu. Na sasa leo somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya kwenda kwenye maombi ni Baba, ninaomba ukapate kuangamiza roho zote za Kadesh-Barnea katika maisha yangu. Baba, nakuomba ukapate kuangamiza roho zote za Kadesh-Barnea katika maisha yangu. Roho zote za Kadesh-Barnea katika maisha yangu. Baba, angamiza roho za uovu, roho za visasi vya adui katika maisha yangu. Maana yake nini? Kadesh-Barnea ni kitu gani kibiblia? Ngoja nikwambie, ni mpango wa Mungu ayabariki maisha yako. Kuna mtoto wangu mmoja namwambia kila siku, na kuona ni mfanyabiashara mkubwa, lakini hachukui hatua. Ninaona ndani yake ana kitu cha tofauti kwa ajili ya biashara, lakini hachukui hatua. Kwa miaka inakwenda, umri unakwenda, nimwambia siku moja, nikamwambia kabla hujafika hata miaka 25 nataka nikuone ukiwa unaendesha gari yako umenunua mwenyewe. Ninamwona Mungu akupa neema hiyo. Anielewi. Roho ya Kadesh-Barnea imemkamata. Roho ya kusita sita imemkamata. Roho ya kutoona kama anaweza kufanya chochote imemkamata. Amebaki tu yupo. Kwa maisha yanakwenda, siku zinakwenda, miaka inakwenda, na anapuyanga tu. Anaona sawa. Lakini Mungu alishamtangazia ushindi juu ya maisha yake. Roho ya Kadesh-Barnea ni roho mbaya. Kama ni roho ambayo naomba Mungu akuondolee kwenye maisha yako, ni roho hii. Kwa sababu inakufanya uzunguke roundabout. Unajua ukikimbia mbio roundabout pale posta, pale mjini, utakimbia, unakimbia mbio, unasema unatoa jasho, lakini unapokwenda unatoka huko unakimbia huko unarudi pale pale, unatoka, yani hakuna unakokwenda. Roho ya roundabout, roundabout spirits. Yani unazunguka pale pale mbio haswa, nothing to show off. Kwa sababu kuna roho ambayo ni mbaya ndani yako, na mara nyingi inatokana na nyumba baba. Watu wengi wana roho za nyumba baba, wataki kuzivunja. Na naomba nikwambie, usipodili na nyumba baba, you never go anywhere. Na watoto wako unawapatia laana ya kwenda kwenye roho hiyo hiyo. Amtoki. Kama usipodili na roho ambayo imemtesa baba yako, imefanya shida kutoka, you will never go anywhere. Utabaki tu, baba kunitunza, baba kunipa nini, baba kunipa nini, mama sijui kufanya nini. Lakini napenda nikwambie, una mamlaka ya kusema no, it is enough. Nahitaji mimi kubadilisha kizazi changu. Nimechoka, sitaki watoto wangu waje namna hii. Sitaki kizazi ninachokwenda nacho mimi kiwe na watu wajinga kama mimi. Roho ya Kadesh-Barnea. Mpango wa Mungu katika maisha ya wanadamu, ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa 13, unauelewa kwamba mpango wa Mungu ni mkubwa sana kwenye maisha yako. Sio mpango wa kitoto, ni mpango wa utukufu, ni mpango wa baraka, ni mpango wa kukuinua, ni mpango wa kufanya kuwa mkuu sana, ni mpango wa kuinua juu sana kuliko juu sehemu yoyote. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 13, anasemaje? Anasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala uwi chini, usipoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo leo, kuyaangalia na kuyafanya. Ukiyasikiliza samani, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo leo, kuyaangalia kuyafanya, Bwana atakufanya kuwa kichwa. Whatever you do. Tumesoma katika Zaburi ile sehemu ya mwisho, Zaburi ya 90, anasema Mungu atathibitisha kazi ya mikono yako.
Bwana atakufanya kichwa. Whatever you decide to do, it shall prosper. Niwaambia watoto wangu siku moja, nikamwambia jamani, tafuteni biashara fulani, mimi nitatoka mtaji kidogo. Nobody came back. Wakabaki wananiangalia tu, siku zinakwenda, tunacheza kama mziki. Unaangalia unasema, jamani, hawa watu mbona hawafunguki? Mbona kizazi chetu sisi ungeambiwa kitu kama hicho, ungefanya lolote linawezekana kuweza kubadilisha. Umefungwa. Roho ya Kadesh-Barnea imemkamata mtu mpaka hawezi kuona. Yeye anaona, yeye anatembea anaona mwanga lakini anatembea kwenye giza. Anaona nuru lakini anajikwaa. Ni maroho mabaya, sio maroho mazuri. Ni mapepo ambayo yanakamata ufahamu na ubongo na akili za mtu, hakuna anakokwenda. Spirit of Kadesh-Barnea. Hem, tuielewe vizuri. Imetokea wapi? Kwa nini inaitwa Kadesh-Barnea? Ni kitu gani kilitokea katika Kadesh-Barnea? Hem, tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza mstari wa 19. Unaweza kusoma sura ya kwanza yote ukipata muda, lakini nataka niende ukaelewe hiyo roho ilivyokuwa ya hovyo. Inasema, tukasafiri kutoka Horebu tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mlioliona, njia ile ya kuendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru. Tukafika Kadesh-Barnea. Unataka kukumbuka Kadesh-Barnea ni kitu gani? Ndio hicho. Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima vya Waamori aliyotupa sisi Bwana Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ataiweka nchi mbele yako. Aya, panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike, usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutueleza habari za njia tupasayo kupanda katika nchi tutakayoifikia. Neno hili likampendeza sana. Nikatoa watu 12, mmoja kwa kila kabila. Nao wakageuka wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli, wakalipeleleza. Wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatueleza huku chini, wakatuletea habari zake, wakisema, nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Mstari wa 26. Lakini hamkukubali kukwea huko, mlilialifu neno la Bwana Mungu wenu, mkanung'unika hemani mwenu mkisema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia, ndio maana anatutoa nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Tutakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameyeyusha mioyo yetu, wakituambia, wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji yao ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo hata tumewaona wana wa Anaki. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwaache. Bwana Mungu wenu aliyetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania, kwa mfano wa yoyote alivyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu, na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama wa mtu achukuavyo mwanavyo, ndiyo njia yake mliyoiendea hata mkaifikia mahali hapa. Lakini kwa jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, wala kuwaonyesha njia mtakayoendea kwa mchana katika hilo wingu, ili apate kuwafutia mbali, kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akisema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hao wa kizazi kibaya atakaiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wewe nawe hutaingia humo. Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia. Mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli. Tena wadogo wenu mliowasema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa mabaya wala mema, ndio watakaoingia. Nao ndio nitakaowapa, nao wataimiliki. Na nyinyi basi geukeni, mshike safari yenu, mweneni jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Ndipo mkanijibu mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana, tutakwea kupigana kwa mfano wa mtu tulivyoamriwa na Bwana. Mkajifunga kila mtu silaha yake ya vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Bwana akaniambia, waambie msiende wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Basi niwaamuru msinisikize, bali mliasi amri ya Bwana, mkajikinai na kukwea mlimani. Na Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzao na nyuki, Walipowaposhea Seiri mpaka Horma, mkarudi mkalia mbele za Bwana. Bwana asisikie sauti yenu, wala akuelekeza masikio yake juu yenu. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadri ya hizo siku mlizokaa. Watu wengi wamekaa Kadeshi. Unamwambia mtu, bwana, chukua hii kitu, angalia kuna biashara kule, nenda kafanye. Anakuangalia, anakaa tu, yupo tu, anaogopa, anauoga usiokuwa ajabu, anaogopa. Anamwambia bwana, mimi naongea kama mtumishi wa Mungu, angalia kuna kitu mbele yako, kuna future for you. Yupo tu, amekamatwa na roho ya Kadesh-Barnea, atoki, hana idea kichwani, yupo tu. Yaani miaka inakwenda, siku zinakwenda, yupo, akielezwa chochote yupo, yaani macho, akili imefungwa katika Kadesh, anauoga usiokuwa na sababu. Anategemea kwamba kuna kunguru atashusha vitu kutoka mbinguni, bwa vitakuja. Mpendwa, hakuna kitu kama hicho, forget about it. Utabaki na kutoamini kwako na kizazi chako utabaki na laana, kwa sababu umeshindwa kuisikia sauti ya Bwana. Unajua, katika maisha ya kiroho kuna kitu kinaitwa familiarity bring contempt. Unaweza kuona mtumishi wa Mungu kama mtu ambaye mnakaa naye au mwenzako, kumbe mwenzako sio yeye anayeongea, kwa sababu ni roho wa Mungu aliyoko ndani yake anakuelekeza. Unakaa na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuponya maisha yako wewe. Mungu anakuruhusu ukae na mtumishi fulani, sio kwa sababu Mungu amependa kwamba ukae naye, anataka upate kujua na akili yako iweze kufunguka na kuweza kujua kwamba maneno unaambiwa ni maneno ya Bwana. Mdhibitishe Bwana basi kwa maombi kwamba Baba umesema hivi, nachukua hatua upesi. Ngoja nikwambie, roho ya kusitasita sio roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Mpendwa, badilika katika mtazamo ulionao kichwani kwako. Ukiambiwa jambo, Mungu anasema kwamba tumesoma katika Zaburi kwamba atathibitisha kazi. Anza, chukua hatua. Come with mind of idea kwamba I see this what you said on Sunday. Uliongea habari kuhusu kitu hiki. Mchungaji, nafikiri nichukue hatua kwa ajili ya kwenda kwenye uchumi wangu ulio mkuu. Mungu atabariki kazi ya mikono. Ngoja nikwambie kitu. Ninawaza leo kama ningekuwa sina shughuli yoyote ya kufanya, I'm blessed on the work I'm doing. Nikamkumbuka mtumishi wa Mungu Paulo. Aliamua kusuka mahema. Ningeamua tu kufanya kuhubiri injili peke yake. Ningeweza, sio kwamba siwezi, lakini Mungu hajaniita katika njia hiyo. Amesema atabariki kazi ya mikono yangu. Wewe usimtegemee mtu yote katika kuhubiri injili. Lakini kama ukiwa hivyo unakuwa tegemezi mpaka unakufa. Unaweza kuwa mtu mzima ukawa na mandevu na ukawa na mvi kabisa, bado unakuwa tegemezi, kwa sababu ni akili yako haibadiliki kwenda Kadesh-Barnea. Mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yangu, naomba nikwambie wazi, yalitokea katika umri mdogo, nikajenga misingi fulani ambayo imenisaidia leo kuwa nakula matunda. Lakini ukiwa na mdogo afu ukacheza cheza, unaweza kufika hatua mpaka ukawa mtu mzima ukawa jitu la ovyo tu. Ndio utaweza kufanya kazi ya kuhubiri injili kwa sababu umepata nafasi, lakini I can assure you hutakwenda mbali sana hata katika huko, kwa sababu Mungu hapendi watu wazembe. Mungu hayuko kwa ajili ya watu wavivu, watu ambao hawawezi kuona mbele, watu ambao hawawezi kwenda kupandisha juu, wakasema tunakwenda sasa, tunajitoa sasa. Na naomba nikuonye, usije ukachukua hatua kwa sababu umehubiriwa asubuhi ya leo. Nenda kakae chini kwenye magoti, muulize Baba, niende au nisiende? Kwa sababu wale Waisraeli waliamua kuchukua hatua baadaye, wakashindwa kutii. Musa akamwambia, jamani, acheni msiende. Wakasema tunakwenda. Kilichotokea walipigwa. Utakwenda kwenye biashara itafeli. Kwa sababu gani? Mungu anajali zaidi utii kuliko sadaka. Mungu anajali zaidi kuamua na kuamua kutii. Utii ni jambo la msingi katika maisha ya binadamu. Mungu hataki chochote kwako, anataka utii, na hicho ndio kitakachokupa mlango wa kuweza kupenya. Mpendwa, tunaenda kufungua au tumefungua huduma porini. Ukiniuliza kwa akili za kibinadamu, Sako, hivi unawezaje kufungua huduma porini? Nakwambia mimi sijui. Nikiuliza kwa akili zangu za kawaida, sema watu wananiambia bwana, kuna sehemu nzuri za mjini, kwa nini usingetafuta hata eneo la mjini? Lakini Mungu ameniambia nikafungua huduma kule. Sikuuliza maswali, nikasema I take a step Lord, I'm moving, I don't care. Sitajali watu wanasemaje, sitajali watu wanasema nini, ninakwenda kufanya kile ambacho Mungu amenielekeza. Na kwa sababu nimetii sauti, najua Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Mark my day, mark this day. Utaniambia siku moja huko mbele kwamba kweli alimheshimu Bwana Mungu wake na Mungu akamfanikisha. I don't care what people say. I care what God say. Sitajali wanaonizunguka wananiambia nini. Sitajali wanaoniangalia wanasema nini. Nitamwangalia Mungu anasema nini kwa ajili yangu. Nitakaa nikisubiri. Habakuki anasema nitakaa juu ya kisilima nisubiri kusikia angalau ataniambia nini juu ya kulalamika kwangu. Mungu yuko hai. Kadesh-Barnea is a bad thing. Usije ukaomba. Kizazi chako pia kataa kisiingiwe na roho ya Kadesh-Barnea. Kadesh-Barnea ni roho ambayo unakwenda kwenye mpenyo. Nakumbuka watu fulani alikuwa anataka kwenda Ulaya mara ya kwanza. Siku anataka kuondoka akazuiwa. Lakini ilikuwa ni mlango wa kumpeleka kwenye hatua nyingine ya utukufu.
Na kule adui alijua kwamba ataenda kupata vibali vya tofauti na neema kubwa, hata akaweza kufanikiwa katika maisha yake. Lakini mikono ya Kadesh-Barnea ikamzuia. Kwa nini? Alishindwa kusikia sauti ya maombi. Akaamua kuishi maisha ya kawaida akiwa chips na kuku, akizani kwamba anaweza kutoka kwa namna hiyo. Mpendwa, hatuendi hivyo. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, anarudia matatu, ndipo Mungu anaongelea wapi? Mungu anaongea kwenye neno lake. Mungu anaongelea wapi? Mungu anaongea kutumia manabii wake. Mungu anaongelea wapi? Mungu anaongea na wewe kupitia mahubiri. Mungu anaongea na wewe kupitia sauti yake nyembamba. Lakini ukiwa katika comfortable zone and you don't want to move out of your comfort zone, I can assure you, nowhere will go. Ukiendelea kukaa katika maisha ya kutaka kuwa na comfort fulani, kutulia tulia fulani, there is no way out. Utabaki Kadesh-Barnea kwa miaka mingi. And your generation shall laugh on you. Ngoja nikwambie, it may be you are ni product ya matatizo ya wazazi wako, but you are not supposed to make your generation to be a product of your problems. Your generation, kizazi chako wewe kitakuja kulaumu wewe, hakitamlaumu baba yako wala mama yako. Kitakuwa na mpuzi ameshindwa kukusaidia. Kitakuwa kina compare wewe na other people katika generation yako. Sasa usipokuwa na mawazo ya kuamka na kusema ninachukua hatua kwenda katika nchi ambayo Mungu ameniahidi ahadi. Waisraeli kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali, kwamba ilikuwa ni maziwa asali, twende kwenye maziwa na asali, wanaenda kula maziwa na asali. No, God tested them. Mungu aliwapima, akaona kwamba mioyo yao inamtii Bwana au inaangalia vitu vinavyoonekana. Kwa nini Mungu atuachie kila kitu? Mtu pekee ambaye alizaliwa akiwa mtu mzima anaitwa Adamu. Adamu lilikuwa ni box. Alizaliwa akiwa mtu mkubwa lakini hana kitu kichwani, useless. Kwa sababu Adamu ndo alikuwa anajifunza maisha, alikuwa anajua kulima. Ukimwangalia jitu kubwa linalima, kukimbia ilikuwa ni juu. Kwa jitu zima likaanza kujaribu kukimbia kama litoto, mpaka akili zikaanza kudevelop. Zikaanza kudevelop. Mungu does not create you to be the best, no, but God processes you, anakufanya kuwa katika process ya kufanya kuwa the best. Lakini utakuwaje the best? Utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako, utakaposikia maelekezo yake na kusema no, nitamtii Bwana, nitasikiliza Bwana anasema nini kwa ajili ya kwenda kule ambako Mungu amekusudia. Sasa uwe makini. Ninaweza kuwa naongea hapa kama mchungaji, lakini naongea maneno yangu. Angalia sana neno la Mungu linasemaje, kwa sababu wengi wamedanganywa. Kuna manabii wengi wa uongo na wamewaharibu watu wengi. Never allow your life to be for sale. Never. Simama na neno la Mungu na kuelewa neno la Mungu linasemaje, alafu ishi kwa uaminifu, alafu utamwona Mungu anayetembea katika maisha yako. And your life will never be the same again from there. And if you decide, ukiamua kutransform your setting, your mind na kile ulichonacho, ukatumia nguvu zinazowezekana kwenda mbele, I can assure you, una miaka mitatu watu watakuwa na kutamani. Mungu atabariki na kuthibitisha kazi ya mikono yako. Wherever you start, utakapoanza kidogo chochote, Mungu atakibariki. Lakini ukikaa hivi utabaki Kadesh-Barnea, Kadesh-Barnea, Kadesh-Barnea ni kifo wapendwa. Kadesh-Barnea ni watu kufa unused. Waimbaji wakubwa ambao wamelala kaburini hawako chote, kaburi na utajiri mwingi. Wahubiri wakubwa ambao wamekufa hawana chote, hawajafanya lolote la maana. Wafanya biashara wakubwa ambao walitakiwa kutoka wadogo na miaka 10 na ngapi walikuwa na mali, leo wamekufa, wamelala, hawana kitu. Kwa sababu gani? Kadesh-Barnea. Kadesh-Barnea imechukua wachungaji ambao wangehubiri wangebadilisha Tanzania na kuifanya kuwa taifa lingine, lakini umelala. Marais wakubwa wamelala kwa sababu ya Kadesh-Barnea. Amua leo kusema Kadesh-Barnea sikutaki. Ninahitaji kwenda kwenye kitu kingine. Nahitaji kuchukua hatua nyingine ya utukufu zaidi. Nahitaji kumtii Bwana Mungu wangu kwa nguvu zangu zote na kwa nguvu zangu na kwa roho yangu yote. I'm tired of being Kadesh-Barnea. I want to change. Nataka kubadilika. Sitaki kuendelea kuwa katika Kadesh-Barnea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuinuke tusimame, tumuombe Mungu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu uaminifu wako ni mpya kwangu kila siku. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo maji yoyote ya uchungu ambayo yanatiririka kuelekea kwenye maisha yangu yakapate kukauka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya ubashiri wa shetani na matarajio ya shetani katika maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo yakapate kufa Katika jina la Yesu. E Bwana, naomba mbingu zikapate kutangaza utukufu wa jina lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo unikomboe Bwana, maana matatizo mengi ambayo ninayo nimejisababishia mwenyewe. Nahitaji kuachana na matatizo haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama matatizo yote ambayo napitia nimejisababishia mwenyewe, ninaomba Bwana nikapate kutoka, nikapate kutoka katika jina la Yesu. E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila ndege wa uchawi ambaye anapaa kinyume changu akapate kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ubongo wangu ukapate kuwa ni mashine kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya baraka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea ubatizo wa kibali, ninapokea ubatizo wa kibali katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea ubatizo wa kibali katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Mungu wangu, kila aina ya nira ya Kadesh-Barnea katika maisha yangu ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, naomba kila nira ya Kadesh-Barnea katika maisha yangu ikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Ewe nira wa Kadesh-Barnea kunizuia nisifanye biashara, ewe nira wa Kadesh-Barnea kunizuia nisisome, ewe nira wa Kadesh-Barnea kunizuia nisipate ajira, ninakuamuru asubuhi ya leo katika vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, shika kichwa chako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ubongo wangu ukapate kuwa ni mashine ya kuzalisha baraka, kuzalisha mafanikio katika jina la Yesu. Naomba ubongo wangu ukapate kuwa ni mashine ya kuzalisha mafanikio katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya gari la kuzuia, la kudumaa katika maisha yangu likapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila kizuizi, kila jambo ambalo linazuia linanifanya nikawe na kudumaa, ninaomba asubuhi ya leo likapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu zozote za kuferi, za msongo wa mawazo, za kurudi nyuma zikapate kufa katika jina la Yesu. Naomba nguvu zozote za kuferi, za msongo wa mawazo, za kurudi nyuma zikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inatafuta maisha yangu yako wapi, inatafuta niko mahali gani katika maisha kunirudisha nyuma, ninaamuru nguvu hiyo, wakala huyu wa shetani, kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba roho yoyote ya jangwa ambayo imetumwa kwenye maisha yangu ikapate kurudi kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Baba, ninatamka na ninatabiri kwamba nitafika kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba uniongoze na kunifundisha njia nitakayoiendea katika jina la Yesu. Ninajitoa jina langu katika kitabu cha watu waliozaliwa bila kuwa na chochote, watu wa hovyo hovyo, watu wanaotembea kwenye roundabout. Ninaikataa hiyo roho, toka ndani yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kukata kila kitovu ambacho shetani alikiambatanisha na kitovu changu katika jina la Yesu. Mahali popote kitovu changu kilikofichwa, ninaamuru katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukatafune hiyo madhabahu na kuitoesha kabisa katika jina la Yesu. Baba, roho zozote za roundabout, kupoteza muda, kufanya kazi zisizokuwa na matunda, ninaamuru asubuhi ya leo kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ajenda yote ya shetani kinyume cha mafanikio yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya vibali, kila aina ya sheria na taratibu za kishetani kinyume cha mafanikio yangu ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote inanizuia na kunifanya niendelee kukaa jangwani na kunifanya niende kukaa nyikani, ewe roho mbaya ya kutaka mimi nikae jangwani, ya kutaka nikae nyikani, ninakuamuru asubuhi ya leo, shindwa milele, kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukanyoshe hatua za miguu yangu, ukanithibitishe hatua zangu katika jina la Yesu. Ninainua kiwango changu kwa damu ya Yesu Kristo kinyume cha roho zote za Kadesh-Barnea. Baba, ninaomba roho yoyote ya Kadesh-Barnea katika mwili wangu, katika roho yangu, katika nafsi yangu, ewe Kadesh-Barnea, huna mamlaka juu yangu, toka, anguka chini, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu. Huna mamlaka juu yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, kiwango changu kikawe juu ya roho za Kadesh-Barnea. Nisiogope Bwana, bali nisonge mbele kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya minyororo ya adui ambayo inanifunga chini, ambayo inafunga akili zangu, inafunga mawazo yangu, ninaomba asubuhi ya leo hayo mawazo, hiyo minyororo ikapate kuangamia katika jina la Yesu. Baba, ninaangamiza na kuzika kila jambo lolote la kuferi, kila jambo lolote la kuniletea msongo, kila jambo lolote la kunikwaza ambalo limekamata maisha yangu, ninarizika katika jina la Yesu. Ninaamuru ugonjwa wote katika mwili wangu zikwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo inazuia nisifanikiwe katika mlango wa mpenyo wangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila kusanyiko kinyume cha mafanikio yangu, sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila alama ya kufeli katika mahali pa kufaulu, ninaamuru asubuhi ya leo alama hiyo futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba jicho lolote la shetani ambalo linafuatilia mafanikio yangu, linafuatilia njia zangu, likapate kupokea upofu wa milele na milele katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Naomba roho njema ya roho ya Kristo, roho yako Bwana akakae ndani mwangu, nami nimeamua kuanzia sasa nitamtii yeye, nitamsikiliza yeye, nitakuwa mnyenyekevu. Nisamehe Bwana. Inawezekana nishindwe kuwa na utii, inawezekana nilikuwa najiendea mwenyewe, lakini nimegundua siendi kokote. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba neema, ninaomba nipate kuirithi nchi iliyo njema, nchi iliyoandaa kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, nisaidie roho yoyote ya Kadesh-Barnea katika mwili wangu, katika roho yangu. Ewe Kadesh-Barnea, sikia sauti ya Bwana, angamia asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, naomba neema kutoka kwako, Roho Mtakatifu akapate kuwa ni kiongozi wangu, nami niko tayari kutii Bwana sauti yako kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Nena nami Bwana, nisaidie Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, utabaki kuwa Mungu, hutabadilika hata siku moja, katika jina la Yesu, amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunaiombea huduma ya Success kwamba Mungu, yale uliyokusudia kwa ajili ya huduma hii Baba yakapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema